Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Imetimu majira ya saa 12 kamili asubuhi. Mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na umeamka salama salimini. Na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari kutoka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako ni Omari Makelele Uzile Merci Mbele Chipa Male yuko kunako dawati la mitambo, Isaac Mlucha Ashibe nitakuwa naye kunako habari muhimu. Nasema tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati, msikilizaji. Kama gisi nilivyokujuza kuwa Isaac Mlucha Ashibe atatujia na ukurasa wa habari muhimu. Karibu Isaac.
Asante sana Omari Makelele Ozile. Kwenye habari muhimu leo hii tuanzie na habari kutoka hapa katika mji wa Baraka. Gavana makamo wa Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano ameendesha mnamo Jumamosi ya tarehe 21 Septemba 2025 harakati za kukabidhi gari moja kwa wazalendo na kuzindua rasmi daraja linalounganisha kata la Mwemezi na Aibaze mjini Baraka. Huko Uvira, mashirika ya kiraia ndani ya mji jirani wa Uvira yanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini kuheshimu kauli ya viongozi wa Kinshasa ya kulipa fidia ya mtoto aliyeuawa kwa kupigwa risasi nao wanajeshi wa askari wa taifa FARDC. Na huko Mwenga watu watatu wameuawa nao watu wenye kumiliki silaha wanaosusiwa kuwa ni wazalendo si mbali sana na kijiji cha Kalole tarafani Mwenga usiku wa Ijumaa kucha Jumamosi. Malida wa eneo hilo wanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini kuingilia kati haraka iwezekanavyo kabla maafa hayajawa mengi zaidi. Omari Makelele Ozile weka nukta kunako usomaji wa habari muhimu.
Asante sana Isaac Mlucha Ashibe kwa ukurasa wa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba amewasili katika mji wa Baraka tangu siku ya Alhamisi hii kiongozi makamu wa baraza la vijana jimboni Kivu Kusini ili kuja kuwakilisha kiongozi mkuu wa baraza la vijana katika malengo ya kuja kusherehekea kwa pamoja sikukuu ya amani ulimwenguni, huku wageni rasmi kwenye sherehe hiyo walikuwa watoto mayatima na wasiojiweza. Bukuru Tantine Aldama aliweza vile vile kushiriki kunako sherehe hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ndiyo kabisa, Omari Makelele Zile, ni kwamba sherehe hiyo ya amani ulimwenguni ambayo huwa ikisherekewa kila tarehe 21 Septemba ya kila mwaka, hatimaye katika mji wa Baraka imesherekewa Jumamosi hii tarehe 20 Septemba mwaka huu 2025 katika chumba cha vijana mjini Baraka. Fahamu kuwa Omari Makelele Ozile ni mara ya kwanza sherehe hiyo imesherekewa mjini humo na ambako kumewasili wageni kutoka katika mji jirani wa Uvira, ikiwa ni kiongozi makamo wa baraza la vijana jimboni Kivu Kusini Sani Libenga Ekongo Sanela, ambaye ameanza kwanza kuonesha lengo la yeye kuwasili katika mji wa Baraka. Upande mwingine ameomba vijana kuwa na umoja ili kutafuta amani ya nchi yetu, na akiwataka vile vile wanawake kusimama kwa pamoja ili kurejesha amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mashariki mwake. Bisani Libenga Ekongo Sanela anasema yafuatayo.
Tulifika mji wa Baraka juu ya kucélébrer Journée internationale ya amani. Tuni célébrer journée ya jeunesse na batoto. Mi napenda ke baone ke tuko nabo, ke tuko na basindikiza hata kama biko napitia mubia mingi hizi mavita. Tulipenda tutémoigner ile assistance surtout côté ya éducation juu ya kubapatia macahiers, mastylos, na ilikuwa symbole ya kuonesha ke hata kama kuko vita batoto bote banapashwa soma, batoto bote banapashwa soma shuleni, ni obligation. Kukue vita kusikue vita, ile éducation njo itabasaidiaka bonjo batatuleteaka amani. Kama shie atuweze bonjo, tuko na ile espoir, tuko na ile espoir ke bonjo batatuleteaka ile amani. Sisi vijana tuko na pitia mubia mingi na tunataka amani, tuko nafanya ku Niveau zetu tunaweza menabo batugarantir ile cadre, batupe ile amani. Kila mtu anapashwa fanya chacun de son côté bien anaweza juu ile amani irudie mu province yetu. Na kuba jeune, mimi naweza sema que tuko na ile nguvu, tujitie pamoja juu amani haiko tu maneno, haiko tu kusema, tukue uni, tukue na ile upendo ya nchi yetu, tumike juu hii nchi ni yetu, hii nchi shinjo tunapashwa ijenga. Kamate ma responsabilité zetu na tugombanie nchi yetu, tugombanie province yetu ya Sud Kivu, na hii njo itatusaidia kupata amani na maendeleo. Unajua sisi wanawake tunawazaka que abasikiake sauti, mais unajua que sisi njo tunapashwa shimama, sisi njo tunapashwa lalamika que non, tunapenda amani, tunataka amani. Juu sauti ya wanawake iko na impact ya nguvu sana, na shie tushimame, tushimame, tujitie pamoja juu ya kurudisha amani mu nchi yetu na mu province yetu ya Sud Kivu.
Upande wake gavana makamu amesema kushukuru uongozi wa baraza la vijana kwa kuandaa sherehe hiyo, huku akionyesha baadhi ya matokeo ya ukosefu wa amani, huku akiambia watoto hao ya kwamba amani itapatikana kwa kuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi bado anapambana usiku kama mchana ili amani irejee nchini.
Watoto wa Baraka na vitongoji vyake, hamjambo? Furaha iko leo ulimwenguni mzima tuna célébrer Journée Internationale ya Amani. Wangapi wanapenda amani? Batu yote banapenda amani. Mushushe mikono, aksanti, mujipigie mikono. Ni bora kupenda amani. Pasipo amani hakuna maendeleo. Pasipo amani watoto wengi wanauliwa. Pasipo amani watoto wengi wanabaki mayatima bila bazazi. Pasipo amani watoto wengi wanakuwa wa maibobo. Ndio kwa maana mimi kama mwakilishi waliwali Jean-Jacques Purusi ambaye amenituma kama makamu wake, naanza kwanza kushukuru shirika la vijana wa province yetu ya Sud Kivu ambao waliwaza siku ya leo waje huku à l'intérieur ya province na kuchangia na kupartager na watoto wadogo kwa ajili ya kuwapatia matumaini ya kwamba kwa vyovyote vile amani ni lazima tuipate. Muwapigie mikono.
Meya makamu kwa muda ameonyesha hali ilivyokuwa hapo awali kwa kutokana na ukosefu wa amani. Kwa jambo hilo ameomba amani iwe nchini ili watu waishi kwa amani.
Sie mkutano tuko hapa mbele yenu shibote, tunasema kwanza amani iwe pia nasi sisi wote, amani iwe nasi. Tunayua bila amani hakuna. Tunayua wakati wa vita hapa kwetu hatukukuwa na ni gari ni moto ni kinga. Mtu akatoka Kalunja kwenda Katanga kwa mguu, kutoka Uvira juu afike Fizi ilikuwa ni kulala manjia maeskali. Watoto amani.
Upande wa watoto hao ambao walikuwa wageni rasmi kwenye sherehe hiyo wamesema wanaomba amani, na gavana makamu amewaahidi kuwa amani itapatikana na wataishi kwa amani kama kawaida.
Kulomba uhuru wa nchi yetu.
Na wamewapokeza nini kwenye sikukuu ya uhuru?
Shakoshi, mabike, makreyo na mamikate na maji.
Kwa hiyo unaomba nini?
Tupate uhuru. Tumekuja kuomba uhuru.
Tumekuja kulomba uhuru. Jean-Jacques Elakano na maire de la ville na wengine wengi. Tumepokea shakoshi, bike, makaye. Kwenye vyakula tulipokea mikate na maji.
Na Jean-Jacques Elakano ni vice gouverneur, aliwaambia nini juu ya kuomba kwenu uhuru?
Alituambia hivi, rais wetu Tshisekedi Antoine Tshilombo atatutafutia uhuru.
Asante sana Bukuru Tantine Aljama kwa ripoti yako hiyo. Tubaki tu katika mji wa Baraka, ni kwamba gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano Jogo ameendesha harakati za kukabidhi gari moja kwa wazalendo na kuzindua rasmi daraja linalounganisha kata la Mwemezi na Aibaz mjini Baraka. Jean-Jacques Elakano amesema kuwa wametoa gari hiyo ambayo ni ambulance kama mchango kwenye harakati za ushujaa zinazoendeshwa na wazalendo.
Mukibembe banasemaka ya kwamba yelongo taikyo haiko hivyo. Nilijisikia kwa moyo wa shukurani mimi nikiwa katika période hii comme leader na kiongozi wa tarafa wa Fizi ambaye anainukia kiserikali, nilisema niwakoshe macho. Kuna wazalendo ambao wako na fia njiani, anatumikia serikali, anapigwa ba mais juu ya distance ya kufika kwa hospitali mu maconditions mzuri, analaga dunia, anaacha watoto, anaacha bibi, wanateseka. Ndio maana nimejisikia kuchanga hii jeep ambayo ni ambulance iko na kitanda ndani, na waza wa journaliste wataangalia sawa, watafungula milango, chauffeur akuwe pale, iko na sirène yake. Ninapatia hayo na nimekuja na porte parole juu ni mkabizi na yata wakabizi, sio ya kufanya nayo ambiance. Kitu hataki kuwe cha haye kama ujue ukichunga kitaharibika. Maintenance njo kazi, na muitumikie mwa ile fonction yenye tunawapatia hayo.
Upande mwingine, gavana makamu amesema kuwa ni vyema wazalendo kuheshimu rais wa nchi aliyewapa uhuru.
Ndugu zangu, hapa nimekuja essentiellement juu ya wazalendo. Unatoka kutoa hotuba ya kuonesha ya kwamba kama leo munakuwa na heshima sio tu hapa Kongo, même ku niveau international, ni kwa sababu Rais Felix Tshisekedi alichukua madaraka na akawatambua kama wananchi ambao munapigania udongo wenu na usalama wa nchi yenu. Hilo jambo msikuwe na lisahau, msilisahau hata siku moja, juu yeye ndio aliwapatia ile uhuru ya kuanza kutembea, kukua bega kwa bega na FARDC na kutambulikana kama watoto wa nchi. Sio jambo rahisi, kwa sababu mbele ya yeye kusigner ordonnance loi yenye ina consacrer RAR, réserve armée ya République, nilikuwa Kinshasa, najua mengi, alipewa pression za ajabu za wazungu. Ukiwareconnaître bale batu kupitia loi, basi utakuwa na créer milice, utakuwa una créer warugaruga. Lakini Rais Felix Tshisekedi alisema ce sont des compatriotes congolais na lutte yabo iko noble. Il est allé jusqu'à vous qualifier de héros.
Mwishowe ameomba kwa wazalendo kuwa bega kwa bega na jeshi la taifa FARDC na sio kuwapiganisha.
Ndio maana nilitaka kusisitiza kuambia ndugu zangu, amuko hapa juu ya kupingana na serikali. Serikali ndio iliwapatia hiyo. Muko hapa juu ya kusaidiana na serikali na kusaidiana na jeshi la serikali. Hawezi kupinga serikali ambayo inakupatia mafaa, serikali ambayo inakureconnaître, serikali ambayo inatangaza sifa zako mdunia. Leo wala kesho hakutakosa kukuwa wazalendo kati yenu, wenyewe watapewa médaille, wengine watakuwa promus mu macoordination provinciale na wengine watatambulikana mserikali kwa sababu walipigania nchi. Tumikeni sambamba na mkuu wa jeshi ambaye yuko hapa, Bwana Makelele, yenjo anawagérer, mumsikilize. Yenjo anajua magumu yenu na yenjo anajua nini anaweza kuwasaidia katika ile kazi ya kijiji. Mutumike pia na viongozi wenyewe wako établis, des autorités politiques kama maire de la ville, administrateur wa territoire, mukuwe chini ya drapeau na mukuwe chini ya mamlaka ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo.
Tujielekeze huko katika mji jirani wa Uvira, ni kwamba mashirika ya kiraia ndani ya mji jirani wa Uvira yanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu Kusini kuheshimu kauli ya viongozi wa Kinshasa ya kulipa fidia ya mtoto aliyeuawa kwa kupigwa risasi na baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, ametoa mwangaza juu ya suala hilo toka mjini humo.
Tuko njo na shida Uvira ya wakati tuliweza kafanya maandamano, tuliweza kapoteza mtoto mmoja wa miaka 8 aliweza pata masasi ile wakati ya maandamano, na wengine watu omwe kenda baliweza kalumia. Sasa kuko Saa hii mpaka saa hii ama serikali haipendi kuindemniser ile famille ya ule mtoto, haipendi ni kutoa franga ya kugharamia kilio. C'est pourquoi tuko tunaendelea kutia pression ku serikali ione gisi itaindemniser ile famille, parce que ule mtoto alikufaka njo na masasi ya majeshi, ni majeshi njo walimpigaka masasi, walimpigaka trois balles à bout portant, baliwezaka mutirer kabisa masasi tatu siku ya maandamano, ule mtoto akakufa. Mais mpaka saa hii hawapendi kugharamia kilio ya ule mtoto, hawapendi kulipa famille. C'est pourquoi nous, tant que la société civile, tulisema hatutamzika kama serikali tuangalie nini ndio itafanya juu iindemniser ile famille yenye ilipoteza ule mtoto.
Serikali na itadécliner ile responsabilité du fait que habako hayo ndo baliorganiser ile activité citoyenne.
No, hapa kwenye délégation ilifika hapa ya baministre wanamtangazaji ilisema kama italipa ule mtoto na itagharamia kilio. C'est pourquoi nous, tant que les sociaux, tunaanza tia pression parce que famille haiwezi kala iko natia kilio na bagharamia mtoto EDD. Siku kwenye délégation ilishikaka hapa Uvira iliweza kaenda angalia kwa hospitali ba blessés bote na famille ya ule mtoto bakawachia $2500 ya avance. C'est pourquoi tunaendelea sasa kutesa tu délégation ilienda mpaka saa hii tunaremarquer silence côté ya gouvernement. C'est pourquoi tunaanza tia fuyo bangalie gisi bataindemniser ile famille na bagaramie kilio.
Hata hivyo, alipoulizwa ikiwa kuna muda maalum wa serikali uliopangwa, Dunia Hamisi amerejea mara tena.
No, hakuna délai, mais famille inachoka na kuikala ukilio, famille inachoka kuikala ukilio na dede beko natuambia tu on reviendra plus tard, on reviendra plus tard, maana watakia saa ingine, watakia saa ingine, na hiyo kuikala saa ingine, unajua kisi masiku ya kilio iko ndio nasogea, unajua tena vilio dépenses iko ndio naongezeka kila siku baada ya siku. Ndio tunasema no, serikali kamate majukumu yake ya kugharamia ile kilio.
Hiyo prise en charge au indemnité yenye inapaswa kufanya ile ni serikali ya jimbo au gouvernement central?
Gouvernement central iliweza achia charge gouvernement provincial. Donc sasa ile délégation ya Kinshasa ilifika hapo Uvira, bakapatia patia $2500 kwa kila familia ya bali walipataka maafa ukilio. Après pale wakachia gouverneur responsabilité ya kilio, parce que bale beko Kinshasa bakachia gouverneur responsabilité, mais mpaka saa hii tuna remarquer silence radio. Or ule mtoto ni basoda baliweza mutirer, parce que abazi tuambeka ilikuwa maballes perdues, mais ilikuwa baliweza mutirer à bout portant, donc balimupiga kwa kupenda, parce que ni trois balles ndio balimupiga kwa ule mtoto. C'est pourquoi tunasema kama sisi hatutaki twende mbali, tunataka tu baindemniser famille na bagaramie kilio na tumuzike mtoto kwa heshima, ndio hivyo tu.
Kama gisi ulivyosikia huko upande wa pili, viwanja vya Radio Kivu vimelia. Ni wa muda sasa kuweza kusikiliza habari za michezo, msikilizaji. Na katika habari za michezo tuanzie na habari za kule katika sekta ya Tanganyika ambako kunaendelea kutimua vumbi katika tournament ijulikanayo kwa jina Tanganyika Cup, na hivyo wako katika hatua ya nane bora, msikilizaji, ambako kulipigwa mechi moja. Vijana wa TPTLA waliweza kuonyesha mvua ya mabao klabu ya Ilak FC kwa kuweza kuwatandika mabao 4-1 katika uwanja wa mojawapo yapo katika sekta ya Tanganyika. Na vile vile katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kwamba klabu ya Les Aigles du Congo hapa nchini DRC ilitoka sare ya kutofungana dhidi ya klabu ya Rivers United kutoka huko katika nchi ya Nigeria, mechi ambayo iliweza kupigwa jioni ya siku ya Jumamosi katika uwanja wa Martyrs hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kulipigwa mechi nyingi sana ambako vijana wa Ethiopian waliweza kuwatandika timu ya Mlandege mabao 2-0, na Lioli wakaweza kutandikwa 3-0 na vijana wa Orlando Pirates hapa nchini Afrika ya Kusini. Na vile vile Power Dynamos wakaweza kuwatandika timu ya ASEC Mimosas bao 1-0, na klabu ya Fasel wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya klabu ya USM Alger. Na vile vile kule katika bara la Ulaya michuano iliweza kutimua vumbi. Liverpool waliweza kutandika timu ya Everton mabao 2-1, Wolverhampton wakatandikwa 3-1 na vijana wa Leeds United. Wapiga nyundo hapo nchini Uingereza West Ham wakaweza kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Crystal Palace. Burnley wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Nottingham Forest na Brighton wakatoka sare ya 2-2 dhidi ya Tottenham Hotspur. Manchester United katika uwanja wa nyumbani wa Old Trafford wakaweza kuwatandika timu ya Chelsea the Blues mabao 2-1. Fulham wakaweza kuwatandika timu ya Brentford mabao 3-1. Liga Santander kule Uhispania ni kwamba Girona waliweza kutandikwa mabao 4-0 na vijana wa Levante. Real Madrid wakawatandika timu ya Espanyol Barcelona 2-0 na Villarreal wakaweza kuwatandika timu ya Osasuna Pamplona mabao 2-1 na timu ya Deportivo Alaves wakatandikwa 2-1 na vijana wa Sevilla. Valencia wakawatandika Atletico Bilbao mabao 2-0. Serie A kule Italia, Bologna 2, Genoa 1. Hellas Verona wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya vijana wa Juventus na Udinese wakatandikwa 3-0 na vijana wa Milan AC. La Liga kule katika nchi ya Ujerumani Bundesliga, Hoffenheim wakatandikwa 4-1 na vijana wa Bayern Munich na vijana wa FC Augsburg wakatandikwa 4-1 vile vile na vijana wa Mainz 05 na Werder Bremen wakatandikwa 3-0 na vijana wa Freiburg na RB Leipzig wakawatandika timu ya Cologne mabao 3-1. Hizo ni habari za michezo ambazo nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo, na leo kuna mechi nyingi ambazo zitaweza kuendelea, utaweza kujuza matokeo hapo jioni.
Radio Kivu, michezo leo.
Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi muda huu, naendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita bendi 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na katika habari zingine tujielekeze kule katika tarafa la Mwenga ni kwamba watu watatu wameuawa nao watu wenye kumiliki silaha wanaosusiwa kuwa mmoja kati ya wazalendo si mbali na kijiji cha Kalole tarafani Mwenga usiku wa Ijumaa kucha siku ya Jumamosi. Malida wa eneo hilo wanaomba kwa serikali ya jimbo la Kivu Kusini kuingilia kati haraka iwezekanavyo kabla maafa yajawa mengi zaidi. Izake Mulucha Ashibe ametuandalia ripoti ifuatayo.
Taarifa tunazo ni kwamba mpaka sasa hali ya usalama yaonekana kuendelea kuzorota kutokana na vurugu za wazalendo wao kwa wao katika maeneo mbalimbali tarafani Mwenga. Kwenye kitendo cha usiku wa siku ya tano kucha siku ya sita, duru yetu yaonyesha kuwa watu watatu wengine wameuawa kama alivyoeleza lida mmoja aliyehifadhi jina lake kwa ajili ya usalama.
Tunaendelea kuwa na sikitiko ya kuona Mwenga mshefulia territoire vifo vinaendelea kujichomoza siku baada ya siku. Kwa usiku ya jana kunako groupement ya Bamulinda chini ya village Kalole kwa nafasi inaitwa kwa Masenge, watu tatu walipigwa masase, mama mmoja na wanaume wawili, na walikufa tu, wakakufa wanapoteza maisha. Na hii tunaendelea kulia zaidi, sababu kifo ya mtu mwenye anapigwa masase inaonyesha kama kuna mshikai wa silaha mwenye anapiga masase. Hii hali hatukukuwa nayo mjini, kiukweli hatukukuwa nayo. Ni hali ya kigeni yenye inawinda uharibifu ya Mwenga na kuruhusu hii utisho kuingiza adui ndani ya Mwenga. Kweli tunalia sana, tunalia sana, na tungelitamani viongozi kila mmoja kwa ngazi yake kutujia na msaada wa kuleta ukimya ndani ya mji wetu wa Mwenga. Kiukweli ni mateso, wamoja kuingiliwa mumanyumba kwa mwendo za usiku, kupigwa, kuchunguza chini ya mamatela kama muko pesa, usipokuwa na pesa unapigwa. Wengine wa publifoniste kuwapora matelefone na kuwaexige kulipa matelefone zenye hazikuwekeshwa nao wapendwa washika silaha. Kweli mtaa wa Mwenga ni kilio, ni kilio sana.
Wakati hayo yakijiri, katika eneo la Lugushwa milio ya risasi imesikika na hivyo kuzorotesha zaidi usalama.
S'il vous plaît, hali iko mbovu tu. Lugushwa alero je vous parle. Nikisema Foka Mike ninaona jeshi yake yote, ninaona jeshi yake balienda kusudi bapigane na maaskari ya mzee Nyakiliba.
Lugushwa kule. C'est-à-dire quand on parle de Nyakiliba, selon Foka Mike, FARDC na ile kundi ya Malaika, ni kusema il faut tu kumshambulia. C'est pourquoi mimi nilikwambia kama siko upande fulani wala upande fulani, lakini lengo ni kuingiza adui mumwenga. Ça je souligne. Pourquoi? Balitoka hapa bote pamoja kwa masikilizano bakwenda na vunja mabarrières, lakini leo inakuwa kupigana. Basoda ya Foka Mike balienda mpaka ku position ya batoto ya mzee kule Lugushwa, na matatizo iliingia kule des tirs, batoto bakatoka bakakimbia. Lwindi, askari ya Leblanc benye biko upande ya mzee Nyakiliba bakabambana na baaskari ya bamalaika, c'est-à-dire entre ni ile tu, manake njia ibakie tu wazi, adui aingie. On ne mâche pas les mots. Kama ingeliwezekana papa, hata kuisema tunaweza isema, hapana ile mamiza yenyewe uongozi kwenda na tiatia mabitu moya yenyewe haina maana, ha? Atufurahie ile kila siku population kufa, kila siku population kufa. Lui-même il a difficile ya kuonyesha kama population iko na kufa, ha? Mimi nasikia saa hii ase no kutakuwa réunion nani ya conseil ya sécurité. On a toujours fait des réunions, mais mule mule ndani ni bumanjamanjama tu, bumanjamanjama bwa kutaka tu Mwenga itombe. On n'est pas content de ça. Je vais dire la vérité, il faut cracher la vérité. Ile yenye inasemekana njo kweli.
Mwishowe, mmoja kati ya malida wa Mwenga ameomba kwa uongozi wa kijimbo la kijeshi kubadili kamanda wa regiment yenye kuwa pa Mwenga kwa sasa, kwani anachangia katika hali mbaya ya sasa.
Waliopatia maaskari wa kutoka Maniema, wale waaskari wa Malaika, vifaa ya kupiga mzee ni FARDC. Tuliona na macho jinsi walipanda mikono wazi kule yuna wakapewa ile vifaa. Sisi population tulifikiri kama wanaenda kuvita, punde kidogo tu wakaenda kule kumakao ya mwenzao kupiga, kuchoma, kuharibisha kila kitu. À notre grande surprise, kulikuwa pia mbuzi zilikuwa pale biko napiga mikuki mumbuzi na wanakia nasema seba namkata kichwa, biko wakiwa naonyesha damu mwingine. Picha zimwa za mubaya sana. Kuko mtu mmoja hapa kwetu, siwezi kuacha ile jambo. Muko mtu mmoja hapa kwetu yanakuwa un spool wa secondaire, il n'est pas n'importe qui. Mubake Ngingingi ya Mbewa tunakanza. C'est un homme qui se respecte, il n'a pas de problème avec les gens. Mais balimwingilia busiku kupiga piga masase kwa mwake munyumba ya nyumba ya brique, kutobola tobola, s'il vous plaît, kumkuta kuchumba, kumulalisha chini, pinduza matela, ilibidi nyumba alerte, kumulomba makuta. Haiko hivi aseme o askari ya wenye balitoka ndio biko nafanya vile. Ce sont isitoshe balingia munyumba moya ya nani hapa hivi ya publiphoniste, banakia na lokota kajalada kamoya kabo hivi kama jeton, banakia piole kiana pale, ilibidi ule kiana par justesse alipe $120 njo bamuokoe. Les motards bakitaka sema tu hivi bababebe na carburant kiisha, inafaa kupigwa na kumwambia naweza kukuponda kichwa. No, population ya Mwenga inachoka, na kama ni complicité njo yenye banani biko mwayo hivi bamotare, kila mtu kunapenda basi atie moto yake munyumba, na kani kukufa na njala bakufe na njala. Donc nakusiwa mbi gouverneur, kama ingeliwezekana vraiment on allait changer les régimes ici, les gouvernements ici, kama ni gouvernement, kama régime, kama ni mainité, il fallait batoshe tu batu batupati batu bengine benye tutasouffler quand même.
Tukumbushe kuwa shughuli zote za kibiashara zimeripotiwa kuzorota baada ya kuuawa kwa watu hao watatu.
Kisha kutoka huko Mwenga tujielekeze kule Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Ni kwamba wanafunzi 1400 wa shule la Dilake mjini Kalemi wanasumbuka nafasi ya kusomea kisha jengo la shule hilo kuvamiwa na maji ya ziwa Tanganyika. Uongozi wa shule hilo unaomba kwa waziri wa kitaifa husika na ujenzi kuingilia kati ili wanafunzi wapate nafasi ya kusomea. Radio Kivu Kalemi, tunajiunga na mwenzetu Olombwe Didie Dokta kwa mengi zaidi.
Ndani ya kibarua chao kuelekezwa kwa waziri kitaifa usikae na masuala ya majenzi, wafanyakazi hawa wa shule Dilake wanakuwa wanaelezea kwamba kwa sasa wanakuwa wanakabiliana na changamoto kubwa kwa ajili ya kutoa majifunzo bora kwa wanafunzi. Pale wanakuwa wanaelezea kwamba 1400 ya wanafunzi wanakuwa nakosa nafasi ya kujifunzia, wakati ule walimu pamoja na wafanyakazi wengine viongozi takriban 18 wanakuwa wanaeleza kutokuwa Nafasi muhimu kwa ajili ya kuendelea kabisa kutoa elimu kwa wanafunzi. Wafanyakazi hawa wanakuwa na dai kuhofia kabisa kuona kwamba hali ya elimu ya watoto kuwa napotoka na kwenda moja kwa moja kujihusisha na masuala kinyume kabisa ya mwenendo ulio bora pale, inaweza kachangia vile vile kwa kukuza hali ya ukosefu wa usalama mjini Kalemi. Kutokana na changamoto kama na hiyo, shule inaeleza kukabiliana kabisa na matatizo mengi kwenye kuanzishwa kwa mwaka wa masomo 2025 2026 uliokuwa unapangiwa kuanzishwa tariki 1 Septemba iliyopita. Shule kama na hii inadai kuwa kabisa na ugumu wa kupokea wanafunzi kwa ukosefu wa fasi ya kufanyia elimu, na hiyo ni kutokana na kwamba madarasa ya shule kama na hii tayari yanakuwa yanabomolewa na maji ya ziwa Tanganyika. Kwa upande mwingine, wanakuwa wanaeleza kwamba waliamua kabisa kuchukua mbinu ya kupata suluhu kwa muda pale walichanganya wanafunzi wanaokuwa nafata majifunzo moja wasaidie wajifunze, lakini kwa ubovu wa bati ni harakati ambayo haitoi kabisa nafasi kwa ajili ya elimu bora kwa watoto. Na kwa kufikia suluhu ya kudumu ni kwa hiyo wafanyakazi wa shule kama na hiyo ya Sekondari du Lac wanakuwa moja kwa moja naomba kuingilia kwa dharura kwa waziri kitaifa husika na masuala ya ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya na madarasa mapya ya shule hii kwenye uwanja ambao ni vema. Wanaeleza kama vile maeneo ya uwanja wa Epe Moni ya kwanza hapo Kichanga ndani ya tarafa Lukuga na maeneo ya ITVT huko Abattoir Mama Chunio, pamoja na vile vile hata ikiwezekana kwenye makao ya zamani ya Suproved kupatikana Karta Kabalo mjini Kalemi Center, ama vile vile nafasi ambako lukuweko Tribunal de Paix Mukarta Kindu hapa mjini Kalemi. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tumalizie na habari za kitaifa ni kwamba uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeomba kwa wanajeshi waliojiunga na waasi wa M23 kurejea mara moja kwenye jeshi la taifa FARDC, kwani wameapa kiapo cha kutumikia nchi hii. Safari Alimasidilwe ndani ya studio ametuandalia ripoti ifuatayo.
Asante Hosel. Katika tamko kuu lililosomwa Ijumaa hii Septemba 19 na msemaji wa vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jenerali Sylvain Ekenge, jeshi la kitaifa limetoa wito haraka majeshi yaliyojisalimisha kwenye uasi wa AFC M23 kuachana mapema na mwongozo wa adui na kurudi tena kwenye jeshi sahihi. Akilenga askari waliopelekwa huko na kutekwa huko Goma na Bukavu, Jenerali Ekenge alikumbuka kwamba hadhi yao kama ya kijeshi katika jamhuri inabaki kuwa sawa. Na mnukuu, mlipata mafunzo ya kutumikia jamhuri na kutetea nchi ya baba kwa dhabihu kuu. Msiwape nafasi yoyote wanaotaka kuwatumikisha kama watumwa dhidi ya ndugu zenu wa damu. Akiwakilisha na kuwasihi wanajeshi walisitiza kiapo chao kwa taifa, akichukulia kitendo chochote cha kushirikiana na adui kisichosamehewa kamwe na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali Ekenge alisitiza juu ya hitaji la kurudisha mashambulio dhidi ya waasi, akiguswa na msukumo kutoka kwa askari waliohamishwa CR kutoka kwenye MONUSCO huko Goma au wale ambao tayari wamekimbia safu ya AFC M23. Na mnukuu mara tena, katika fursa hiyo kidogo, fanya kila kitu, geuza mzinga dhidi ya adui, kuacha safu zake na kujiunga na FARDC. Nafasi zenu katika safu ya FARDC zinabaki kuwa sawa na tunaendelea kuwazingatia katika hifadhi data ya jeshi. Tunawatia moyo kurudi tena kwenye kambi za nchi kwa njia zote zinazowezekana, alihitimisha. Wito huu unakuja katika muktadha wa mvutano mkubwa katika mashariki ya DRC ambapo mapigano kati ya FARDC na waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda yanaendelea kushamiri kila kuchao. Kumradhi. Ni hayo ndio ambayo nilikuwa nao kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Ni kupitia habari za kitaifa ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za asubuhi ya leo, msikilizaji, na kushukuru kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Merci Mbele Cheli alinisaidia kunako dawati la mitambo. Msomaji wako alikuwa Omari Makelele Ozile. Matangazo yetu msikilizaji yanaendelea hadi majira ya saa 1 na dakika 30 asubuhi, na nakutakia siku ya Jumapili njema. Bye bye.
Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.